Namna kuzingatiwa kikamilifu kwa kanuni za kudhibiti msambao wa COVID-19 kumechangia pakubwa kupungua kwa visa vya maambukizi katika magereza ya humu nchini. Kamishna mkuu wa magereza Wycliffe Ogal alisema licha ya changamoto sihaba zilizokumba idara hiyo, ilifanikiwa kuzuia maambukizi mapya miongoni mwa wafungwa. Na kwingineko, wakazi wa kijiji cha Tiekunu eneo bunge la Limuru kaunti ya Kiambu wanatafakari kisa ambapo mwili wa mwanaume mmoja ulipatikana kichakani ukiwa umeliwa nusu na kile wazi ama kile wakazi hao walikisia ni Wanyama. Pata taarifa hiyo kwa kina kwenye sehemu yetu ya habari kutoka magatuzi.
Akizungumza jijini Nairobi alipotoa tuzo za rais kwa askari jela waliobobea kwenye kazi yao, kamishna mkuu wa magereza Wycliffe Ogal alisema licha ya changamoto kadhaa zilizokumba idara hiyo, ilifanikiwa kutekeleza kanuni za Wizara ya Afya za kudhibiti msambao wa COVID-19 na hivyo kudhibiti maambukizi miongoni mwa wafungwa.
Kenya Prisons officers went extra length to ensure that the 54,000 inmates within our facilities, despite the challenges that there are, were well secured.
Kwingineko, maafisa wa polisi huko Seme, kaunti ya Kisumu, wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa ambapo mwili wa mwanaume wa umri wa makamu ambaye alikuwa ameripotiwa kutoweka kwa siku 10 zilizopita ulipatikana kwenye kisima. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Seme Helen Rotich alisema awali marehemu alikuwa ameripotiwa kutoweka na jamaa yake. Huku hayo yakiarifiwa, wakazi wa kijiji cha Tiekunu huko Limuru, kaunti ya Kiambu, wanatafakari kisa ambapo mwili wa mwanaume mmoja ulipatikana kwenye kichaka bila baadhi ya sehemu za mwili. Inaaminika kuwa mwanaume huyo alishambuliwa na fisi. Aidha, wakazi wameitaka huduma ya wanyamapori KWS kuwaondoa wanyama hao katika sehemu za makazi.
Fisi ni nyingi na serikali inaweza kutusaidia juu hatujui kesho yake itakula nani ama itafanya nini.
So tuna hofu sana na tunaomba kama inawezekana KWS watuwekee mitego ya kunasa hawa wanyama, kwa sababu sasa tumepoteza mtu mmoja na maisha ya mtu ni ya muhimu sana.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.